Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amewataka watendaji wa Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanaimarisha ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki licha ya kuonekana inafanya vizuri ukilinganisha na halmashauri nyingine, lakini bado ipo mianya ya uvujishaji wa mapato.
Naibu Waziri Jafo ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na watendaji hao, ambapo pamoja na mambo mengine ameagiza maeneo yote ambayo hayajaanza kukusanya mapato kwa mfumo wa kielektroniki hususani machinjio ifikapo Jumatatu yao yameanza kutumia mfumo huo. Aidha, ameitaka manispaa hiyo kutafuta eneo la machinjio kutokana na zilizopo kutokidhi viwango vya ubora.
Kama hatutooneana aibu, kama utaona kama huyu mtu anakwepa kodi na umuonyeshe kama huyu mtu amekwepa kodi, kama tunaona tutafika mbali.
Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kwa maagizo yako yote nitayasimamia na tutachukua, itakuwa ni sehemu ya maazimio ya baraza ili kuendana na hiyo spidi mnayoenda.
Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, wananchi wamekuwa wakitumia fursa ya kutoa kero zao kwa viongozi wanaotembelea maeneo mbalimbali. Hapa waliibuka wafanyakazi wa usafi katika manispaa ya Kinondoni kwa madai ya kutolipwa mshahara wao kwa kipindi cha miezi miwili sasa, na kila wanapodai haki zao hutishiwa kufukuzwa kazi.
Kwa hali kama hiyo, unakuta kwamba ninajitahidi, tunaingia mpaka kwenye ukopaji wa riba za mitaani, sio benki, kwa sababu hatuna kitambulisho cha kazi, hatuna nyenzo zozote ambazo zinaweza zikatusaidia kiserikali tukapata mkopo wote. Tunaingia kukopa mitaani 10,000 kwa 13.
Labda nichukue nafasi hii kuwaomba kwamba kwanza kweli tunatambua kwamba wanatudai na sisi ile tumeliona, na ndio maana nimesema kwamba tayari tumefanya reallocation na tumepitisha kwenye vikao, wameridhia waheshimiwa madiwani. Tunachokisubiri ni kupata kibali kutoka TAMISEMI, kwa maana kwamba kishaingizwa kwenye mfumo basi tuanze kuwalipa kidogo kidogo.
Hawa ni kama vibarua wanaendelea na kazi, sawa?
Ndio.
Naomba ikiwezekana endeleeni mbele kuboresha zaidi, kwa sababu hili jambo hili manake mtu anasema miezi miwili hajapata posho yake ni tatizo kubwa, wala huwezi ukakwepa hili.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.